Naam, tumerejea tena na sasa ni mapitio ya magazeti kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali kwamba tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito juu asubuhi ya leo. Na magazeti kadha wa kadha hapa mkononi mwangu, lakini nitaanza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ijumaa ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, JPM asimulia alivyofanikisha kunaswa watuhumiwa rushwa. Asema alitaka wakamatwe wakiwa ndani ya magwanda ya CCM. Aanika alivyookoa mamilioni uchoraji twiga. Habari hii iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na katika habari picha pakionekana Rais Magufuli akishuka katika ndege aina ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumika kubeba viongozi wa serikali ambayo sasa itatumika kubeba abiria wa kawaida kwa mikoa mbalimbali. Simulizi Mkenya kutekwa kimataifa, ukurasa wa 11 kuna habari hiyo. Sheria ya habari yapigwa kumbo. Mahakama EAC yataka vipengele kandamizi uhuru wa habari kufutwa, ukurasa wa pili. Na Membe aibuka kortini kesi ya fidia bilioni 10, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na ulemavu ghafla ulivyomgeuza mjamzito tegemezi, sasa anahudumia kundi. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe limeandika ajibu kuikosa Alliance kesho. Hata hivyo kocha Zahera asema ushindi utapatikana bila wasiwasi. Na Aussems aipigia hesabu Mbao FC. Serengeti Boys yaenda Rwanda. Na ndoto za Sosha za timia, ukurasa wa 30 una habari hiyo ya michezo kwa kina kutoka gazeti la Nipashe. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake juu unasema Membe amenukuliwa akisema nitamwaga mambo hadharani. Na katika habari picha hapa akionekana alikuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe akitoka Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam jana kusikiliza mwenendo wa kesi yake dhidi ya Cyprian Musiba na mhariri wake. Kuna habari nyingine nasema JPM ashtukia upigaji serikalini. Wajanja walipanga kuchora nembo ya twiga kwenye ndege ya rais kwa milioni 160, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. Wanaharakati waibwaga serikali mahakamani, ukurasa wa 5. Na ukurasa wa 6 Chadema ya laani polisi kuvunja mkutano ACT. Na ukurasa wa 8 umeandika wanahabari wasafisha fukwe posta. Ukurasa wa michezo unasema Yanga SC yatua Mwanza kijasusi. Zahera asema iwe mvua liwe jua, Alliance FC lazima wakae. Azam FC Kagera Sugar kitaeleweka leo Kaitaba. Na Simba ya pania kisasi kwa Mbao FC, ukurasa wa 19 umeandika hivyo. Na Sosha rasmi Man United, ukurasa wa 18, likiwa ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumaa leo nasema JPM awasha moto, rushwa bado tatizo. Asema afichua mtu aliyeingiza magari 194 bila kulipia kodi ya shilingi bilioni 8, ashangaa vigogo kumkingia kifua. Ndege ya ATCL, asema ndege aliyoagiza ipelekwe ATCL, wajanja walitaka ipelekwe nje kuchorwa twiga wa shilingi milioni 260, akagoma. Asema shilingi ilionekana kushuka kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wakitumia maduka ya kubadili fedha kufanya utapeli. Na asema bosi TAKUKURU ni TIS, ataka wakamatwe wala rushwa wote hata kama polisi TIS ama wanajeshi. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Serikali yaangushwa mahakamani sheria ya huduma za habari, ukurasa wa 5. Na katika habari picha pakionekana Rais Dr. John Magufuli akikagua upakaji rangi ndege aina ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumika kubeba viongozi wa serikali. Aliyedaiwa kutekwa na Manga akabidhiwa polisi Kenya, ukurasa wa 2. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania, Yanga yatua kibingwa Mwanza. Zahera asema lazima wawapige Alliance ili kuisogelea tiketi ya kimataifa, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Na Boko Kagere wanogesha tizi Simba ikifuata Mbao leo, kurasa wa 22. Na katika burudani, Ommy Dimpoz anasema ukimya wangu umewarudisha mashabiki, kurasa wa 21 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mtanzania. Naam, gazeti Mwananchi Habari iliyopewa kipaumbele inasema Rais Magufuli hana utani, ashtukia dili la ndege ya serikali kupakwa rangi kwa mamilioni ya fedha, atoboa siri ya kuyafunga maduka mengi ya kubadilishia fedha nchini. Habari hii imejirudia katika magazeti mengine yaliyopita. Katika habari picha akionekana Rais Magufuli akikagua ndege aina ya Fokker 50 iliyokuwa ikitumika kubeba viongozi wa serikali ambayo sasa itabeba abiria wa kawaida kwenda na kutoka katika mikoa mbalimbali nchini. Shilingi milioni 200 kiasi cha fedha ambacho kingelipwa kwa kampuni ya ndege kupaka rangi. Mahojiano maalum kurasa 5, tatizo CACT ni mimi, asema Maalim Seif. Na kurasa 29 anasema Boeing yatangaza marekebisho ya toleo la 737 Max 8 na mahakama serikali ifanye marekebisho sheria ya habari, kurasa wa pili. Na viongozi Katoliki Rombo wafunga siku 9 vijana waache ulevi, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, Boko turufu ya Stars AFCON, Zahera atua Mwanza ajibu nje. Ole rasmi miaka 3 Man United. Natumai itakuwa habari njema kwa mashabiki wa Man United. Gazeti Habari Leo lenye limeandika katika ukurasa wake wa juu, kamata wala rushwa sukuma ndani, JPM asema hakuna kuangalia chama, taasisi, cheo, nafasi ya mtu. Habari hii iko katika ukurasa wa pili. CUF yazidi kubana wabunge wake, ukurasa wa 8. Na awalipua wakala wa ndege azuru hafla uwanja wa ndege Dar es Salaam, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Mama bintie watiwa mbaroni wakisafirisha kilo 30 za bangi, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Na Muhimbili yaanza kutibu wenye jinsi tata, ukurasa wa 8. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo unasema Yanga wavamia Mwanza, Shime atamba Twiga kung'ara dhidi ya Kongo, na TFF yatenga bilioni 2 kuboresha viwanja. Sokoine Marathon ya rejea, ukurasa wa 23 umeandika hivyo, hili likiwa ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti sasa naelekea magazeti ya michezo, nikianza na gazeti Bingwa. Nasema Simba yageuka mtaji DRC, Aussems meno nje akusanya wanajeshi wake na kulikimbilia jiji la Makonda, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Sosha asaini miaka 3 Man United. Na Madrid derby kupigwa Marekani, ukurasa wa 15. Aussems anasema niyo nzima msinitanie, ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Mazoezi Simba birthday kasoro keki, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Bingwa. Yanga uhakika Mwanza yapokewa kifalme jijini humo, wazee wa hapa kuifikisha fainali kombe la shirikisho la Azam, watamba timu yoyote itakayotia timu CCM Kirumba haitoki. Unaambiwa simu ya Mourinho haikai mfukoni, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Na Granit mashakani Arsenal, ukurasa wa 23 umeandika hivyo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anasema mnasemaje, Sosha apiga vijembe wote waliomkosoa, asaini miaka 3 Man United. Na Man City yatuma ofa Swansea City, ukurasa wa 9. Na Kotisa mvuta Hazard Madrid, ukurasa wa 9 pia. Madrid derby kupigwa Marekani, ukurasa wa 10 umeandika hivyo. Shaka mashakani Arsenal, ukurasa wa 22. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika haya sasa kazi ipo, Magori afichua usajili Simba, na rasmi Ole rasmi kapewa jumla Man United, ukurasa wa 22. Feitoto haribu atetewa, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na Zahera atuliza ishu kwa ajibu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema kimenuka, Sanchez aivuruga United kwa De Gea. Anasema wanataka awe kipa anayelipwa zaidi duniani, lakini hawataki kumfanya awe mchezaji wao anayelipwa zaidi Old Trafford. Tupeni Marcus Rashford tuwape Philippe Coutinho, ukurasa wa 7 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Nami nakamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, pia likiwa ni gazeti la michezo hili. Umeandika Mbelgiji anasema naweka rekodi Simba, kisa wa Kongo Simba waivaa TFF. Yanga yapata mbadala wa Gadiel Michael Fasta.
Ukurasa wa 3. Boko Kagere waandaliwa kampeni maalum. Bodi ya ligi yaivimbia Arusha United. Mabosi wapya Yanga wana kasi ya ajabu, wafunguka mikakati ya kuimaliza Simba. Na Ole asaini miaka 3 Old Trafford. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi imeandika Mourinho anasema Liverpool pumzi imekata. Baka yamweka sokoni Malcolm, na Kobe Bryant anasema mimi ni bora kuliko Jordan LeBron. Ole asaini miaka 3 Old Trafford, anaanza na hawa. Gazeti la Championi limekuwekea hapo. Na mtazamaji, nami nimekamilisha mapitio ya magazeti. Tumeangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika magazeti haya siku ya leo. Baada ya mapumziko mafupi, atakuja hapa mwenzangu Faraja Sendegea na mada ya siku ya leo. Nataka kujua nini kitajiri katika mada ya siku, basi tafadhali usiende mbali, endelea kutufuatilia.